Mm.
Yeah, ni Moshi kwa ambayo mtoto alizaliwa.
Mm. Ehe.
Na kipindi anazaliwa Ashley huyu hapa.
Ash huyo Ashley. Ehe.
Kipindi anazaliwa akawa daktari walisema kwamba alikunywa maji.
Alikunywa maji.
Na akulia. Mtoto akulia kabisa mtoto.
Ah, kulia yani. Okay, alizaliwa kimya.
Alikimya.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kama amemchoma sindano ambazo akasema kwamba zitapunguza au zitatoa athari za kunywa ile maji.
Yeah. Mhm.
Lakini kipindi hicho akawa mtoto analia sana pale hospitalini. Hata mama yake akaniambia kwamba hata mama ambaye alijifungua pale akashangaa ni kwa nini mtoto analia kuliko watoto wengine.
Mm.
Sio mchana, sio usiku, ni kulia tu, anyonya asinyonye, yeye kazi yake ni kulia.
Mm. Yeye ni kulia tu. Mm.
Ikawa ndio imeenda hivyo mpaka amerudi nyumbani, ni kilio tu, na kilio chenyewe kwa sio cha kubembeleza au mtoto huwezi kumbembeleza.
Mm. Mm.
Kilio ambacho yani mpaka kinamchosha yani anavolia mpaka analegea mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Ikafika mahali akawa hataki kunyonya kabisa pia.
Okay. Mm.
Akinyonya wakati mwingine akanatapika.
Mm.
Tunalazimisha hivyo hivyo. Lakini mwisho wa siku sasa akawa tumekuja huku Dar es Salaam.
Mm. Dar es Salaam. Okay.
Mama nataelezea kidogo hapo, labda kuna kitu nimesahau.
Yeah. Uh-huh. Mm.
Kwa hiyo tukawa tunaenda sehemu mbalimbali kwenye maombi na nini, kwa ajili ya kumwombea mtoto.
Kwa ajili ya kumwombea. Lakini kabla ya hapo mlienda kwa madaktari mbalimbali na ikaonekana kama madaktari wamenyosha mikono.
Madaktari mbalimbali. Amenyosha mikono.
Kwa hiyo mkageukia maombi.
Maombi.
Okay.
Na tukaenda kwenye maombi pia tukaona kila tukienda hamna mabadiliko aina yoyote.
Mm. Mm. Mm.
Hali inakuwa ndio ile ile. Tunapewa mioyo kule, lakini tukifika nyumbani hali inarudi vile vile.
Yeah. Mm.
Ika kuna mtumishi mmoja ambaye rafiki yetu akawa amekuja pale nyumbani, akawa na search kwenye TV.
Mm. Mm.
Tukawa tumeona Top TV the first time.
Okay. First time.
Na the first time na wakati tunaona mimi sikuelewa chochote kile.
Mm.
Sikuwa sielewi chochote kile, kile nikaangalia yani sielewi yani
Hivi ni vitu gani?
ni vitu gani hivi? Wakati mwingine bwana hebu tueni hapo. Sababu sielewi. Unajua ni vitu ambavyo sikuwahi kuvisikia na sikutarajia kama una hivyo vitu nitavisikia mahali popote pale.
Yeah. Mm, mm.
Kipindi hicho tena mke wangu akawa amerudi tena Moshi.
Okay.
Alipoenda Moshi akawa ndio akawa anafuatilia sasa yeye mwenyewe kule Top TV.
Top TV.
Akawa anipigia simu. Nilikuwa nafuatilia, pastor akasema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm, mm.
Hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa vikawa vinaanza kuniingia akilini.
Yeah.
Vinaingia na mimi naanza kule, kumbe imekuwa hivi.
Mm.
Basi na mimi nikaanza fanya kufuatilia. Mwisho wa siku nikamwambia bana, na mimi kanisani lazima nifike kanisani hapo.
Mm, mm. Yeah. Okay.
Kwa ajili ya kupata uhalisia sasa hiki kitu ninacho nani hapo.
Wa hicho unaniambia.
Hapo niko mimi kwanza kidogo hapa na wenzangu aendelee.
Yeah. Okay, no, unaweza kuanzia kule kule tu. Maana inawezekana kuna vitu amevichuja.
Yeah.
Tumesema tuna dakika 110. Tuzungumze tu, tunataka mtu mmoja apone. Kuna namna fulani ulianza kuongea, ningependa utokee pale hivyo.
Yaani kama Kristo nazungumza.
Yeah.
Sauti juu kidogo.
Okay. Yaani kipindi na nikiwa mjamzito wa mtoto.
Ndio.
Kwanza nilikuwa nina ujauzito ambao nilikuwa katika giza.
Katika giza.
Yaani nilikuwa sioni nuru.
Okay.
Nina ujauzito lakini ninatamani muda wowote hata ningekufa.
Okay.
Kwa sababu ilikuwa ni hali ambayo ujauzito nilivyopata sikujua kama nina ujauzito.
Kwa nini? Mm. Mm. Okay.
Nikahisi kama ni malaria, UTI na nini.
Mm.
Nikaenda hospitali.
Mm.
Nikacheki malaria, nikacheki UTI, nikacheki vitu vyote na malaria, na nikapima kabisa na nani na ujauzito kama upo.
Mm. Mm.
Lakini aliyenipima ujauzito akasema ujauzito hamna.
Mm.
Ila nina UTI alafu nina malaria.
Mm. Okay.
Nikasema kama ujauzito hakuna basi ni malaria.
Mm. Mm.
Nikaandikiwa dawa na dokta.
Mhm.
Lakini kwa binafsi yangu nikaenda pharmacy.
Mm. Mhm.
Nikamwambia hizi dawa nilizoandikiwa sizitaki.
Uliandikiwa dawa gani?
Sikumbuki ni dawa gani.
Okay.
Yeye nikamwambia nipe dawa ambazo hazina nguvu sana.
Okay, ni nini kilikuambia, ni nini kilikuongoza kusema hizi dawa huzitaki? Yaani kuna kitu ulisikia kinaongea au ulisikia tu hapana na nini?
Yaani nilisikia hapana kwamba kinaniambia ukitumia hizi dawa ulizoandikiwa hizi zina maumivu sana.
Zina maumivu, utaumwa kichwa.
Utaumwa kichwa, utaumwa nini na nini na nini.
Okay.
Sasa nikahofia yale maumivu, nikamwambia nipe dawa ambazo kidogo ni nyepesi.
Mm. Ni nyepesi. Lakini za kutibu vitu hivyo hivyo.
UTI na malaria.
Eh? Na malaria. Okay.
Nikameza, nikamaliza.
Mm.
Lakini nilivyomaliza dozi, kichwa kinauma, mgongo, mwili yote unauma.
Mm. Mm-hmm. Okay.
Ghafla nikaanza kujisikia hali ambayo siielewi.
Mm.
Siponi, sifanye nini, mdomoni najisikia vibaya.
Mm.
Ikabidi nikapime tena kama nina ujauzito.
Mm.
Nikapima ujauzito upo pamoja na dawa nilizomeza.
Okay. Mm.
Nikasema anyway, namshukuru Mungu, ujauzito haujaharibika, ni mzima.
Mm. Okay.
Nikapotezea hapo hapo. Nilienda vizuri, sikuwa na shida yoyote mpaka miezi kama 8.
Okay. Mm.
Lakini kutokea hapo sikuwa naweza kula chochote.
Mm.
Yaani kila kitu kama nyama natapika.
Mm. Okay.
Samaki ndo kabisa.
Mm.
Yaani pona yangu mimi ni matunda maji.
Mm.
Matunda maji.
Bas.
Na kizunguzungu ambacho kilikuwa hakiishi.
Okay.
Hata nikienda kulala, nalala, alafu naona kitanda kinazunguka.
Mm. Unasikia kizunguzungu kitandani. Mm.
Kila ninampigia simu ananiambia ni hali ya kawaida.
Okay.
Lakini sasa kitu kinaniambia hebu soma tu Biblia.
Mm. Mm.
Lakini nasema nikisoma sielewi.
Soma Biblia hiyo sasa.
Lakini sielewi.
Mm.
Nasoma, yani nakaa nayo mpaka nikajisikia sasa kukaa tena nyumbani haiwezekani.
Mm. Mm.
Ni bora niende hospitali nikakae huko, yani nikae tu, nikae karibu na madaktari.
Mm. Yeah. Mhm.
Nilipofika kule ikaanza hali nyingine ya mguu.
Mm. Okay.
Nyonga inauma.
Mm.
Yaani watu walisema mimi ni mlemavu, nimezaliwa hivyo.
Kwa una limp.
Kwa jinsi ambavyo nilikuwa nachechemea karibuni wiki 3.
Mm. Mm. Una limp hivi. Mhm.
Hivyo hivyo nikaenda nikasema lakini nitajifungua salama.
Mhm.
Kinachonitesa sikifahamu.
Mm.
Ila hatua ya mwisho Mungu ndo akunisaidia.
Okay.
Kweli nikiwa kule kule asubuhi saa 9 hivi saa 10 nikasikia chupa ikipasuka.
Mm.
Mimi sikuelewa kwa sababu ni ujauzito wa kwanza. Naambia wenzangu, jamani, naona maji naona maji tu yanashuka, sielewi.
Eh.
Wakasema basi JK nani kanga, twende kule kwa nesi.
Mm.
Nimefika kule wamenicheki vizuri, wakasema kaleteni vitu vyake faster, kalete, yani atakuwa ajifungue sasa hivi.
Mm.
Sikuchukua muda kweli.
Mhm.
Yaani walibaki wanashangaa.
Mm.
Mbona ni muda mfupi? Yaani ndani ya nusu saa nimeshamaliza kujifungua.
Ilikuwa imemalizika. Okay.
Afu sikupata nguvu kwa sababu sikuwa naweza kula, yani nakula kidogo sana.
Mm.
Yaani kila kidogo naacha chote.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa nguvu yangu mimi ni maji. Nakunywa maji, nakunywa maji.
Okay.
Yaani mpaka inaenda ukiweka kindoo kidogo siku 4 maji yameisha.
Okay.
Basi nikajifungua mtoto hali. Nasikia kabisa wanapiga piga.
Mm.
Na nijifungulia hospitali ya Huruma.
Huruma.
Huruma hospitali. Sasa kule si wana tabia kuweka misalaba ukutani.
Mm. Okay.
Wakati najifungua nasikia kabisa sina nguvu.
Mm.
Nikasema Yesu,
Ukatazama msalaba. Very good.
usiniache.
Mm. Usiniache. Mm.
Kweli mtoto alitoka vizuri, akulia.
Mm.
Kama masaa 4 sijapewa mtoto.
Mm.
Kwenda kuangalia mtoto yani kama hajiwezi, yupo tu, yani kalegea, kaekewa zile za kumsaidia.
Mm.
Mashine.
Mm.
Nikiambiwa nimnyonyeshe mtoto, maziwa hayatoki.
Mm.
Yaani anatoka kama uchafu uchafu fulani hivi ambao hauishi ili yaje maziwa yale haswa yenyewe.
Maziwa. Mm.
Yaani kama vitu vimegandaganda yani.
Mm.
Nikijaribu kumpa yeye mwenyewe hataki.
Okay.
Hadi nikamuuliza mume wangu, mbona mtoto yani yupo kama hajui kama duniani kuna kunyonya.
Mm.
Yaani nilimuona kabisa kwa sababu yeye hana ile kusema nitafute labda ninyonye, hana.
Mm. Mm. Mm.
Kama walivyo watu wengine wananyonya vidole, wengine wanafanya nini.
Mm. Yeye yupo tu amezimika tu hapo.
Yaani haelewi. Alafu nikimuelezea manesi wanasema wewe ni mzembe, mnyonyeshe mtoto.
Mm. Okay.
Lakini nilivumilia, ikabidi nibaki hospitali kama siku tatu.
Mm.
Siku tatu zile bado mtoto analia, hanyonyi, anasikia njaa.
Mhm.
Wanampa glucose ndani ya siku chache, mtoto anazidi kulia tena. Kweli ikafika kipindi sasa akilia sinampeleka kule kwa manesi.
Mm.
Wakishasikia kilio,
Unajua huyo anakuja.
ukifika pale hakuna mtu.
Eh.
Yaani mpaka
Walianza kukukacha.
yaani ukifika pale labda ukute mgeni, mgeni atakusaidia.
Lakini wenyewe unajua washajongo.
Ila wenyewe wanaojua mziki wake
Halo.
hawapo.
Mm.
Basi akumaliza hata sindano zile, kwa sababu alimwekea kile kibomba kile kikatoka.
Mm.
Nikamwambia kama kimetoka niruhusuni tu niende nyumbani.
Mhm.
Sina ile imani kwamba ndio Kristo anaponya.
Mm.
Wakaniambia basi mpelekeni, labda akifika nyumbani kuna mizimu itamponya. Nikaamini kweli.
Kuna mizimu itamponya.
Ehe, labda babu, bibi, nani huko wote watamponya.
Mhm. Mm. Ukarudi huko Moshi milimani huko.
Ehe. Sasa nimefika kule, ikifika usiku saa 4 ni kilio.
Mm.
Ukimnyonyesha hanyonyi. Mtoto analia, mtoto ana mwezi haujaisha vizuri.
Mm.
Analia, nilisikia mama.
Mm.
Yaani nilisikia ameita mama.
Mtoto ana mwezi mmoja.
Hivi nikasema naota au ni kitu gani? Nikatulia. Sasa nikawa nikimvalisha nguo nyeupe, nikamfunika baby shawl nyeupe na nini.
Mm.
Naona nikimtizama naona huyu sio mtoto huyu. Huyu ashakufa.
Mm.
Na bado ni yupo hai, kashakufa.
Mm.
Siku ya pili tena nikamsikia mama.
Anasema mama.
Yaani analia mpaka sasa unashindwa cha kufanya. Alafu sasa cha ajabu analia, mvua zinanyesha.
Mm. Mm.
Hakuna anayesikia. Kwa shida yote naipata mimi. Mvua ikikata
Na hapo maana yake ni kwamba analia masaa yote 24.
usiku mzima, yani ile mpaka inafika saa 9 ndio sasa unasema basi analala kidogo.
Mm.
Ikifika saa 12 kashaliamsha.
Mm. Ni mpaka jioni tena.
Ni mpaka jioni. Yaani hata kile chakula ukiletewa huna muda wa kukitumia.
Mm.
Kwa sababu ukimimina kinapoa, kinabaki hapo.
Okay.
Hauwezi kula.
Kwa hiyo upate hata muda wa kwenda kubafuni kuoga hakuna.
Sasa yaani nikienda bafuni namalizia kule huku anaendelea kulia.
Mm. Yaani that means inabidi umuache tu.
Ehe.
Okay. Mm.
Ilienda hivyo baadaye sasa nikaona kule mlimani, nikaona ngoja tu niondoke, tukaja huku.
Da sasa.
Na kipindi hicho tumekuja huku tulifikia Kibaha.
Mhm.
Sasa kule ndo watu wakasema inawezekana nyumba mnayoishi sio nyumba nzuri.
Mm.
Kila mmoja anaongea la kwake.
Okay.
Lakini mtoto analia, analia, analia. Tukasema anyway, kama basi kunyonya ni shida, ngoja tuendelee kumpa nini? Kwa sababu nilikuwa nakamua afu namnywesha.
Mm.
Anakunywa kidogo anapata nguvu.
Mm.
Tukasema tumpe uji kidogo. Yaani hapo ndo tulitibua kila kitu.
Mm.
Kitendo cha kumpa uji, aliacha na kunyonya, aliacha na kila kitu, analia, anatapika mpaka analegea, yaani ile analegea kabisa, unasema sasa huyu hawezi kupona.
Unamkosa. Mm. Mm.
Yakaibuka mengine, wakasema huyu mtoto ana kidude, wanasema kimeo.
Mm.
Mpelekeni. Hivyo alisema ni wapi kule?
Kuna bibi mmoja sema ni mtaalamu wa kuvikata hivyo vimeo hivyo
Mm.
Ehe.
tu, akatushauri tumpeleke huko, lakini hatukubali hilo jambo kwa sababu kwa sasa kwamba daktari akasema kwamba hivyo virusi kukatwa, ikabidi tusimame hapo hapo na msimamo.
Mm. Mhm. Okay. Mhm. Okay.
Na ikawa 100% kabisa mimi ndo nataka tumpeleke.
Mm. Sababu wewe hadha ndio unaipata.
Nikasema
Lakini mzee hapa kwa mbali anasema hapana. Mm, mm, mm.
Lakini asubuhi nikaamka, tulivyoamka asubuhi nikaambia ila kweli twende Muhimbili
Okay.
tukamwangalie ni kitu gani kinachosababisha anatapika hivi.
Mm.
Tukaenda Muhimbili. Yaani ile hali aliyokuwepo nayo tulipata barua ya msamaha on the spot, yani faster.
Mm. Hapo hapo.
Yaani haikuchukua muda. Kaandikwa pale. Sasa cha ajabu tumekafanyiwa vipimo ultrasound, walifanyia ultrasound ya ubongo.
Mm. Mm.
Hatukupewa majibu.
Hamkupewa majibu.
Wakasema twende turudi siku kama ile ambayo ndo yaani kama tulivyoenda ilikuwa ni Ijumaa, turudi Ijumaa ndo tupokee majibu.
Mm. Mm. Okay.
Hajapata huduma ya kwanza, hajapata chochote.
Mm.
Nikasema haiwezekani. Tulivyofika Kibaha, mume wangu kashachoka, akaniambia mimi kanisani bwana mimi siendi, si ushaambiwa tusubiri.
Ah, ulikuwa umemwambia twende kanisani. Mhm.
Kwanza kabla ya hapo kuna mzee mmoja.
Mm.
Mzee akasema tulienda kwake.
Mm.
Yule mzee akasema huyu mtoto hana shida, mwenye shida ni wewe mama.
Mm.
Una mdudu ndo anamtisha mwanao.
Sasa mzee alisikia hicho.
Sikia.
Na vipi ulijisikiaje kusikia mke wako anakuja na kumtisha mtoto?
Lazima unashuka kidogo.
Alafu akasema na huyu mtoto tumboni ana maji.
Eh.
Kwa hiyo nitawapeni dawa.
Mm.
Nitawapa dawa, mtamnywesha mtoto, nitakupa na dawa we mama.
Eh eh. Unywe mdudu atoke.
Ehe, kwa hiyo yaani kabla jua halijachomoza uwe umeshaoga na hayo maji.
Mm. Huyo ni mganga.
Ni mganga
Ah, alienda mbali that much eh? Mhm.
Tukatumia mtoto anazidi kulia. Tukimwita yule mzee wakati mwingine anasema nipo shamba, nitakuja baadaye.
Eh.
Nika nimekaa mtoto muda huo kidogo kashaanza kupunguza kulia kulia, yani sio kiivo, yani analia lakini anakula.
Mm.
Ila anakula anasikilizia afu anakirudisha.
Mm, nitapika.
Tukajadili hilo jambo. Nikamwambia aisee, huyu mzee ni kweli inawezekana anaponya.
Mm.
Lakini akifa leo sisi tutabakia vipi? Hatuwezi kuishi, na maana akifa mzee na sisi tumekufa.
Mm.
Cha kufanya twende kanisani.
Mhm.
Tukaenda hivi kanisani inaitwaje tena?
Ipi?
Ile kanisa la Kibaha.
Eh, haina haja ya kutime.
Hamna
Hatustaji.
Sasa tuseme tu mlienda kanisani.
Tulienda kanisa moja tu hivi.
Eh.
Tukafika pale mtoto analia, wana kampa uji huko huko, wakamwombea kwenye
Mkaenda kwenye maombezi sasa ya ukombozi.
Ya kumbo.
Mlienda kukombolewa sasa mdudu atoke.
Eh.
Eh.
mdudu atoke wapi?
Na kule kanisani mliambiwa sasa kuna nini?
Kuna shatu,
Mliambiwa kuna nini? Yani tatizo ni nini?
yani walisema walimwombea mtoto, wakasema tumwombee na mama.
Au hamkuambiwa? Mm.
Mama naye kumbe naye mama anaonekana naye ana matatizo yake.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi tunaombewa wote, naombewa mtoto, naombewa na mimi.
Wote mfanyiwe ukombozi.
Mm.
Okay.
Ila waliniambia kitu kimoja ambacho ndio kilinivusha zaidi.
Mm.
Waliniambia ili huyu mtoto apone, wewe ndio usimame imara.
Mm. Okay. Good.
Kwa hiyo hicho kitu kilinisumbua sana. Nasimamaje imara?
Unasimamaje? Sasa hawakwambii usimameje.
Mm.
Ehe. So, wananiambia inabidi uombe, uombe, yani uombe sana.
Mm. Mhm.
Uombe, ufunge, ufanye nini?
Na wewe ulikuwa unajua kuomba na kufunga?
Nijulie wapi? Kwanza kufunga maisha yangu yote sijawahi kufunga. Kwa sababu siku nikisema nataka nifunge, siku nitakula mara 7. Na inakuja njaa ambayo hujawahi kuiona hiyo njaa.
Mm.
Kwa hiyo sikuwahi kufunga.
Okay.
Wanaambia itabidi utoe sadaka.
Ya ukombozi.
Ehe. Mi hata sijui fungu la 10 sielewi kwa sababu nilikuwa sijui nitoe wapi.
Mm.
Na nikitoa maana yake ni kitu gani au napata kitu gani?
Mm.
Kwa hiyo sikuwahi kutoa. Lakini nikawa natoa toa, nikipata kidogo natoa. Kwanza hela yenyewe ilikuwa haipo.
Mm.
Ukipata 10,000 inabidi utoe 5,000 baki na 5,000.
Mm. Unatoa 5,000 wapi?
Yaani naitoa sadaka.
Mm.
5,000 ubaki na 5,000.
Eh.
Naibaki na 5,000
Okay. Mhm.
Ndio tulienda hatukusimama kanisa lile lile moja.
Ukaenda mengine na mengine na mengine.
Mengine mengi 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 mengi. Lakini ndani ya huyo huyo mchungaji anayetuambia tufunge na kuomba sana.
Mm.
Naye sasa nikaa namuona. Nikamuuliza hii channel inaitwaje? Alikuwa anaangalia Top TV.
Na yeye alikuwa anaangalia Top TV. Ulimkuta kanisani?
Alikuja kwetu, alikuja
Ah, yani
Ah, alikuwa nyumbani.
nyumbani, alikuwa anakuja nyumbani kutuombea.
eh.
Aha, akakutana na Top TV.
Mm. Mm.
Okay.
Ehe, akawa ananiambia hii channel
Ah.
wanafundisha sana.
Okay.
Na mimi kilichonivutia nikaanza kuipenda.
Mm.
Kwa sababu mimi si nilikuwa na nishaambiwa niwe imara, na kuwaje imara?
Mhm.
Sielewi. Nika Nikaona mnafundisha kipindi kile cha Wagalatia.
Ah, ilikuwa na apostle.
Nikasema sasa kama wanafundisha Wagalatia, ina maana hawa wanafundisha, inaonekana washaanza huko kitabu cha Mwanzo, sasa wamefika Wagalatia.
Sasa hivi wanafika Wagalatia. Okay.
Kwa hiyo itabidi nisimame hapa hapa. Nikaanza kufuatilia. Nikafuatilia siku ya kwanza, siku ya pili. Kingamuzi kikaisha.
Okay.
Hatuna hela kulipia. Na hapo kodi iko mbioni ku.
Wakati huo tuko kwenye Azam.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa ukilipia 10,000 ndo unaiona.
Ndio unaona. Nakumbuka.
Kwanza mwanzo ilikuwa bure kabisa.
Mwanzo ilikuwa bure ya.
Ilikuwa bure, baadaye ikawa ni mpaka ulipie.
Baadaye ikawa yeah.
Sasa shida ilipotoka hapo, tukahama pale.
Sasa
Tukahamia chumba hakina umeme.
Chumba cha giza sasa.
Cha giza.
Alo, mmepita.
Pale nikabaki mimi na Ashley. Baba yupo kazini.
Okay.
Kulikuwa na kiduka tu tulikuwa nacho pembeni, lakini chenye hakizalishi. Unanunua, unauza, unaendelea kula na vingine. Kwa hiyo tulikaa pale miezi 3. Yaani ikawa yani ni ikifika jioni huyu akishalala mimi naanza kulia.
Okay.
Yaani ni kulia, ni kulia, ni kulia. Inafika kipindi huna hela kabisa. Hela iliyoachwa ishaisha. Kwa sababu si unapewa fungu la hela. Hii maombi huku, maombi kule, maombi huku.
Ah, kwa hiyo sasa wewe ajui kwamba wewe unaenda kwenye maombi. Wewe umepewa hela ya kula.
Ajui.
Wewe unaenda sasa kutoka kwenye maombi huko kwa ajili ya mtoto wako.
Wakati mwingine nauli unatumia nauli hata shilingi 15,000.